Ni Pastor Magdalene. Karibu sana mtumishi wa Mungu ukatulishe neno. Makofi mazuri. Simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe, simama mwenyewe,
Mwenyewe Bwana, mama mwenyewe Bwana, mama mwenyewe Bwana, mama
mwenyewe hata kwa Injili.
mwenyewe
Bwana.
Mama mwenyewe Bwana, mama mwenyewe.
Shangwe na vigelegele, shangwe! Amen. Karibu sana.
Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe. Uzima upo. Uzima upo. Yesu ni Bwana. Amen. Namshukuru Mungu kwa nafasi hii na miujiza ya uzima. Amen. Niko hai leo ni kwa ajili Mungu amependa. Amen. Wengi walitaka nife, lakini Mungu amekusudia kwamba leo niwe katika hema lake nikimtukuza Bwana. Niwe katika njia ya kuenda mbinguni. Kwa hivyo Mungu ameniwazia mema. Ndio maana ninamshukuru Bwana. Ninasema Yesu ni Bwana. Haleluya! Nafurahi kukuona mtumishi wa Mungu umefika katika hema la Bwana. Ni gharama Mungu amegharamika, mbingu imegharamika ni kwa ajili yako. Na tumefika mahali hapa ili kumwaibisha shetani. Amen. Akaona kwamba Yesu ni Bwana. Juu ya kila mmoja aliyekusanyika mahali hapa, Yesu ni Bwana. Asante sana. Twende katika kitabu cha Danieli. Tutasoma kitabu cha Danieli mlango ni wa 6. Tutasoma kuanzia mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 10. Tuamini na tuombe. Tunakushukuru Mungu muumba mbingu na nchi, uketie mahali pa juu, mahali pa mamlaka na pale mahali pa uweza. Wewe ndiye Mungu unayetamalaki Jehova. Katika enzi yako hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe Baba yangu, hakuna mwingine wa kufananishwa na wewe Masia Mwana Mungu. Ukinena umenena, hakuna wa kubadilisha. Unaitwa Alfa na unaitwa Omega Baba. Tazama gharama uliogharamika ni kwa ajili ya kila mmoja. Tazama neema uliyotuachia siku ya leo Baba yangu. Kazi yetu ni kushuka Baba yangu na kukuregeshea sifa na kukuregeshea shukurani na kusema tu ni asante Baba yangu. Tunasema ni asante Jehova, ni kwa ajili ya madhabahu yako mahali hapa Baba yangu. Umetuita katika mlima wako Jehova, tukakuja tukafanya ibada Baba, ukatufanye ibada Masia, zidi kututakasa mfalme Bwana, ukaonekane ndani yetu Jehova. Tazama Baba yangu, ninasimama katika zamu Masia Mtakatifu. Sisi ni kondoo wa malisho yako Baba, sisi ni kondoo wa zizi lako Jehova. Tunatengana na mwili masaa haya mfalme Bwana, ukauishe mioyo zetu Bwana, ukauishe nafsi zetu Baba, ukauishe roho zetu Masia Mwana Mungu, ili tukatoshe katika ile njia nyembamba Jehova. Ninasema ni asante Baba, tulishe kila mmoja mfalme Bwana, ukatuvishe Masia Mwana Mungu, ukatufungue macho Baba, ukatuondolee kila aina ya upofu, ukatuondolee kila aina ya giza kupitia neno lako Jehova. Ninasema ni asante. Tawala tamalaki Roho wa Mungu, na katika jina safi la kuna mwanao Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amen.
Asante, amen.
Amen.
Kitabu cha Danieli 6 kuanzia 1 nasema, ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120 wawe juu ya ufalme wote, na juu yao akaweka wakubwa watatu, na Danieli alikuwa mmoja wao, ili maliwali hawa watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara.
Amen. Amen. Amen.
Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake.
Amen.
Naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote.
Amen.
Basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu za kumshtaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake.
Amen.
Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyu tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake.
Amen.
Basi wale mawaziri na maamiri wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia hivi: Mfalme Dario uishi milele. Mawaziri wote na wa ufalme na manaibu na maamiri na madiwani na maliwali wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya mfalme na kupiga marufuku ya kwamba mtu yeyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30 ila kwako, e mfalme, atatupwa katika tundu la simba.
Amen.
Sasa e mfalme, piga marufuku ukatie sahihi maandiko ya sheria ya Wamedi na Wajemi isiyoweza kubadilika. Basi mfalme Dario akayatia sahihi maandiko yale na ile marufuku.
Amen.
Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu, Mungu wake, kama ilivyokuwa akifanya tokea hapo.
Amen.
11.
Amen. Basi watu hao wakakusanyika pamoja, wakamwona Danieli akiomba dua na kusihi mbele za Mungu wake.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni habari za Danieli wakiwa uhamisho. Tunampata Danieli, walitoka Israeli ni kwa ajili ya ghadhabu ya Mungu. Mungu aliwatoa akawapeleka uhamisho Babeli mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Wakaenda Babeli mahali pale chini ya Nebukadneza. Mfalme Nebukadneza enzi yake ikapita. Ukaja mfalme mwingine, mfalme wa Belshaza mahali pale, mtoto wa Nebukadneza. Hiyo karne pia ikapita, hiyo enzi ikafika, ikapita. Ukaja mfalme mwingine wa mfalme Dario. Wakati huo wote Danieli yuko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alitoka Israeli, alisikia zile unabii wote Mungu alitoa ni kwa ajili ya Israeli.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa ajili ya kumtomtii Bwana. Wakatolewa mahali pale, wakapelekwa uhamisho, wakapelekwa katika nchi ya utumwa Babeli, wakatawaliwa mahali pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukapita ufalme hadi ufalme. Danieli mahali pale alikuwa ameinuliwa na Mungu sana, maana alikuwa mwombezi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mahali pale alijua ule unabii kwamba hawa watu sisi tutakaa katika uhamisho miaka fulani, kulingana na mfalme Yeremia ambaye alitoa unabii. Bwana Yesu asifiwe, ambalo neno la Mungu lilipitia kutoka kwake kwamba wana wa Israeli watakaa katika uhamisho katika mpaka fulani.
Amen.
Akawa ni mtu ana roho tofauti ndani yake. Haleluya!
Amen.
Alikuwa na roho wa Mungu mahali pale. Ndio maana hizo falme zote zilikuwa zinakuja zinamuinua, maana alikuwa mtu tofauti.
Amen.
Hakuinamia miungu yoyote ama falme zote za dunia. Ndio maana Nebukadneza alimtambua, ndio maana Belshaza alimtambua, maana njia zake hazikuwa njia za wanadamu, njia zake hazikuwa njia za mwili.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakutishiwa na falme za dunia. Nebukadneza hakumtisha hata siku moja, maana yeye alielekeza macho yake Yerusalemu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Ngome yake, maombi yake alikuwa anaelekeza kwa Mungu, nguvu zake, ulinzi alikuwa anapata kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Habari za Danieli tumezisikia sana. Atukuzwe Mwokozi.
Amen.
Ukafika ufalme huu wa Dario. Dario naye mfalme akamuinua pale Danieli, akampa cheo. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa maana alikuwa na roho tofauti ambaye anaitwa Holy Spirit.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Alikuwa na Roho Mtakatifu. Akawa tofauti na hao wengine ambao walikuwa na roho tofauti. Kwa hivyo kazi yake ikakuwa tofauti. Maana Roho Mtakatifu sio roho ya dunia.
Yes.
Roho Mtakatifu sio roho ya mwili, ni roho wa Mungu muumba mbingu na nchi, aliyezifanya vyote viwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo yule roho wa Mungu alipomtamalaki Danieli, kazi yake ikakuwa ni perfect, perfect, perfect.
Amen.
Kwamba kumetolewa amri na mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Akamfanyia ibada kama kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema akaenda katika nyumba yake ya juu, akafungua dirisha jinsi alivyokuwa akifungua kila wakati, akaelekeza moyo wake kwa takatifu kwa Bwana, akamfanyia ibada mara tatu kwa siku jinsi alivyokuwa akifanya, akamfanyia ibada kamili kamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Atukuzwe Mwokozi. Uko hapa mtoto wa Mungu, kila kukicha kuna ripoti tunazipata ambazo hazifurahishi moyo zetu, zinatuvunja moyo, zinatutoa katika zile laini ama matumainio ya Mungu huyu wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ripoti zilikuweko tangia jadi. Haleluya! Hizo ripoti zilikuwepo tangia jadi. Mtoto wa Mungu, wacha kusita. Maandiko Bwana Yesu asifiwe. Aliendelea na kumfanyia Mungu ibada jinsi ilivyokuwa kawaida. Kama ni mwimbaji aliendelea kuimba. Kama ni mwombezi alipiga magoti na akaelekeza moyo wake juu, akafika kwa baba yake aliyemuumba. Bwana Yesu asifiwe. Atukuzwe Mwokozi. Kama wewe ni wa kujitolea, utajitolea katika hali na utajitolea katika mali, maana Mungu ndiye aliyekuitia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikuwa ametoa unabii mahali, alikuwa amenena mahali pale kwa ajili ya wana wa Israeli kwamba watakaa uhamisho miaka 70. Miaka zile zilikuwa zinapita. Wakati Mungu anatoa na unabii ama anatoa ahadi ni kwa ajili yako, ni lazima tupige magoti na tukamwite Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Alisema utapata kazi, alisema utaolewa, alisema huduma yako itafunguliwa. Hatutakaa tu tukikula keki, mtoto wa Bwana, tutapiga magoti na kumuita Mungu ni kwa ajili ya ahadi yake. Jinsi Danieli alipiga magoti na kumuita Mungu na kumsihi Mungu ni kwa ajili ya kufunguliwa wana wa Israeli wakarudi ile nchi ya Kanaani ambayo walinenewa kupitia baba yao Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wakae mahali pale miaka fulani tu, kisha waondoke warudishwe kwao. Bwana Yesu asifiwe. Hizo miaka zilikuwa zimepita, ilibidi Mungu ainue mtumishi wa Bwana mahali pale. Haleluya! Akapiga magoti na kumwita Bwana. Hawa wengine walikuwa wanamuona kimwili, wanaangalia tu, wanaona njia zake zimefunguka, kazi yake iko safi. Bwana Yesu asifiwe. Wakajua tu njia ya kumpiga vita ni njia ya ibada yake. Bwana Yesu asifiwe. Hawajui ibada yake si ibada yake, bali ni ibada ya Mungu aliye juu mbinguni, aliyeumba mbingu na nchi. Pia aliidhinisha ibada ndani ya Danieli. Danieli akafanyika ibada. Kila kukicha ni kupiga magoti na kumwitia Bwana. Mungu akafungue njia ni kwa ajili ya kuwarudisha wana wa Israeli Kanaani. Bwana Yesu asifiwe. Wanaokupiga vita wanakupigia vita tu kwa ajili wanaona na macho yao kimwili, lakini wajue aliyekuidhinisha ni Mungu muumba mbingu na nchi. Akikuweka katika kiganja chake hakuna wa kukutoa, hakuna wa kukung'oa mahali pale. Kwa hivyo mtoto wa Mungu, wacha kutapatapa, wacha kusita, wacha kuangalia nyuma. Sisi si kizazi cha Lutu, sisi ni kizazi cha Ibrahimu. Tunasikia na tunaamini neno la Bwana na tunalitii neno la Bwana. Akisema tugeuke, tunageuka. Akisema turudi, tunarudi. Haleluya! Ripoti ni moja tu tunapokea. Haleluya! Ripoti zitakuja mingi, kule tulikozaliwa, kwa marafiki, kule tulikoolewa, kule tulikooa. Bwana Yesu asifiwe. Alipokuita, je, huyo jirani yako anayekupiga vita alikuwa pamoja nawe mahali hapa? Maagano ambayo uko nao wewe na baba yako aliyekuumba, ni nani mwingine unayemshirikisha mahali pale? Kwa nini unaruhusu ripoti? Danieli alipata ripoti. Haleluya! Alizipata. Hivyo hivyo wewe unazipata. Haleluya! Unapozipata, mko wengi, lakini Mungu amekuteua wewe, amekuleta mahali hapa ili ukamngojee mahali hapa, ili akakutengeneze mahali hapa, ukafanyike Musa ni kwa ajili ya familia yenu. Bwana Yesu asifiwe. Ukafanyike Danieli ni kwa ajili ya jamii yenu, ukamwitie Bwana mahali pale. Mbona tunakubali ripoti ambazo hazistahili? Mtu ambaye anangojea kiama jinsi wewe unangojea kiama. Bwana Yesu asifiwe. Kunaye Mungu. Haleluya. Kunaye Mungu anataka tuelekeze macho yetu kwake, tuelekeze mioyo zetu.
Mtakatifu ni Roho wa Bwana aliyetulia juu ya maji tangia dunia itengenezwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ni Roho wa Mungu. Lazima utakuwa tofauti. Kilichokushinikiza ukafika hema la Bwana siku ya leo ni Roho wa Bwana. Aliyekutiisha ni Roho wa Mungu. Kwa hivyo utakuwa tofauti, mtoto wa Bwana.
Amen.
Hautafanana nao, hautakuwa na njia kama zao.
Yes.
Ni lazima wataona utofauti, ni lazima wataitisha kikao, ni lazima watapatana kwa siri na wataulizana tutamzima vipi, maana unaye Roho wa Mungu.
Amen. Amen. Yes. Amen.
Haleluya!
Amen.
Unaye Roho wa Bwana, unaye uungu ndani yako. Haleluya! Na uungu haufananishwi, uungu haulinganishwi.
Yes.
Isaya akasema, tutakulinganisha na nini? Tutakufananisha na nini? Tutaangalia nini tuseme Mungu anafanana na ile? Hakuna lolote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Hakuna. Ndio maana uko tofauti, ndio maana wamekuinukia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wasipokuinukia wanataka wainukie nani? Wasipokuinukia inamaanisha wanataka Roho wa Mungu akuondokee. Hakuna aliyekufuata mahali pale.
Yes.
Haleluya! Lakini wakati ulikata shauri ukasema, mimi ninageuka, ninatazamia msalaba, ninatazamia Yesu Kristo, maadui ukaanza kuwaona.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukaanza kuona vita, ndio ukajua vita ni nini. Ulipokuwa duniani ulikuwa hata hauna. Kila mtu ni msela wako, marafiki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiingia huku nakubalika, ukiingia huku nakubalika, lakini saa hizi ukiingia salamu zinakuwa baridi baridi. Mbona unataka kuwa kawaida? Hukuumbwa na Mungu. Mungu si kawaida. Haleluya! Hana ukawaida. Masihi hana ukawaida.
Amen.
Aliyekufa na akafufuka hana ukawaida. Hapa hakuna ukawaida. Ni nani mwingine alikufa akafufuka peke yake? Hakuna ukawaida. Wewe sio wa kawaida. Mtoto wa Mungu, unaye Roho wa Bwana, unaye Roho wa Bwana. Roho huo hasiti, Roho huo hana shaka, hata akipata ripoti namna gani, hata acha kumfanyia Mungu ibada, maana tuliumbiwa ibada. Mtoto wa Bwana, uliumbiwa ibada. Walipoondolewa Misri, wakaambiwa wakakutanike kule jangwani, wakamfanyie Bwana wao ibada. Bwana Yesu asifiwe. Wafike mahali pale na wakamfanyia ibada, afunguliwe kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kiu ya baba yako aliyokuumba ni umfanyie ibada, na wakati utainuka kumfanyia ibada, maadui watainuka. Bwana Yesu asifiwe, ili kupinga ile ibada yako. Wakati unasikia roho imevunjika, wakati unasikia umesinyika na mambo ya kanisa, wakati unasikia umetoka na roho ya huduma haiko tena, jua ni vita hivyo. Piga magoti ukamwitia baba yako aliyekuumba, akakujaze nguvu tena, akarudishe laini zako, akakuunganisha na madhabahu yake. Haleluya! Ukatende kazi baba yako aliyekuita. Unajidharau kwa sababu unafika Jumapili hadi Jumapili. Unaye Roho wa Mungu. Roho wa Mungu ni mmoja. Roho wa Mungu ni mmoja, ambaye ako kwa mtoto, ambaye ako kwa mtu mzima ni roho mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Atataka kutumika katika njia tofauti. Usijidharau jinsi ulivyo. Maadamu umetii ile sauti shinikizo ya kufika katika hema la Bwana, uko na utiifu ndani yako ya kutii Roho wa Mungu. Kwa hivyo Roho wa Mungu ana nafasi ya kukutawala, ana nafasi ya kukumiliki mahali pale na kukuongoza. Waebrania 10:38 na 39.
Amen.
Amen.
Waraka kwa Ibrania 10:38 inasema, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita roho yangu haina furaha naye.
Amen. Amen.
Lakini sisi hatumo miongoni mwao.
Haleluya!
Amen.
Sisi hatumo miongoni mwao, maana tunahesabiwa haki na Kristo Yesu. Tunaishi kwa imani, tunaishi kupitia ripoti za mbingu, hatuishi kupitia ripoti za wanadamu. Haleluya! Binadamu anangoja kuona mauti kama mimi, ataniambia nini juu ya maisha yangu? Ameumba nini kwanza ndiyo apate nafasi ya kunena juu yangu?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi si wale wa tumetenganishwa nao.
Lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu.
Amen. Amen. Haleluya! Wako wapi wenye imani? Imani ya kuokoa roho zetu, imani ya Yesu Kristo, kwamba Yesu anaweza. Katika mapito Yesu anaweza, katika majaribu Yesu anaweza, wanipiga vita Yesu anaweza, ripoti zije zije zije, najua Yesu anaweza. Nitasimama na kumfanyia Mungu ibada jinsi Danieli alimfanyia Mungu ibada. Haleluya! Barikiwe sana kwa ajili ya neno.
Apako nyingi Yesu, tini malo Nyabich onge jal marom kod Yesu. Erokamano Jehova. Ngani para nono ale marwa, ngani gonya nono ale marwa, ngani changa nono ale marwa, ngani olo nono ale marwa, ngani para nono ale marwa, ngani gonya nono ale marwa, ngani changa nono ale marwa, ngani jala nono ale marwa, ngani jala nono ale marwa.
Nifanya kendo Yesu en marwa. Nifanya kendo Yesu en marwa. Ruadha nono Yesu en marwa. Ruadha nono Yesu en marwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni Bwana. Jamani, kwa Yesu kuna raha.
Wakati tulikuwa huko nyuma hatukuwa na maadui, lakini tulipookoka tulianza kupata maadui, tulianza kupata maadui. Unapopata maadui sema ni asante, maana unainuliwa. Haleluya! Hey. Lakini kwa Yesu kuna raha. Wale ambao hawajaokoka, njooni kwa Yesu mkapate raha. Njooni kwa Yesu mkapate raha. Raha iko kwa Yesu. Huko duniani hakuna faida yoyote. Huko duniani ni moto tupu. Maji. Bwana Yesu asifiwe. Ninakaribisha kwaya ya wamama wa Jerusalem Fire.